Dada.
Oh, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, Bwana akubariki.
Amina.
Naona umetulia.
Asante. Karibuni sana.
Ah, asante sana. Ndio. Kwa saizi ndio upo hapa?
Ndio nashinda hapa baba, karibu.
Hongera sana.
Mihangaiko baba, maisha.
Aise, ni kuhangaika.
Ndio. Karibuni sana.
Nashukuru.
Afu nimekumbuka.
Nini?
Kuna ndoto niliiota. Inasema kwamba mwanao sio kichaa.
Binti yangu sio kichaa?
Ndio.
Hapo hapo niongezee kitu. Huyu mke wangu alivyonielekeza hilo jambo linishtua sana. Kweli mtoto wenu sio kichaa, na Mungu husema kupitia ndoto.
Yaani baba, mimi ukiniambia binti yangu sio kichaa unanichanganya kwa kweli. Maana hali yake kama unavyoiona, yani haeleweki. Sio ukiniambia sio kichaa unanichanganya kidogo.
Sasa nataka nikwambie kitu moja. Siku zote shetani ni mwongo. Anaweza kuweka kitu fulani ila nyuma ya pazia anadanganya tu, hakuna kitu chochote.
Jamani.
Kwani hebu nielekeze imetokea nini?
Labda huenda uswahilini huko, mambo ya huko nyuma huko, ndugu zake wamehangaika sana na yeye. Inawezekana walienda paka kwa waganga wa kienyeji.
Jamani, mimi naona tukazane tu na maombi, Mungu atamsaidia.
Ni kweli na pia nitaniongezee kitu hapo. Mtu yote akitokea na shida kama ile, msinani, yani msimpeleke kwa waganga. Kwanza kumwamini Mungu kwanza kuna shida.
Ukweli baba, mimi kipindi wanampeleka kwa mganga mimi sikuwepo.
Hongera sana.
Mimi namuamini sana Mungu.
Kama ukuwepo, wewe cha kufanya tu uendelee kumuomba Mungu.
Amina.
Nashukuru.
Nashukuru sana mchungaji.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Haya, sisi tunapita.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa.
Mambo.
Poa.
Eti waita. Eti yule mdada aliyetoka chuo yule jirani yenu eti ameshakuwa kichaa.
Nani?
Isabela.
Ndiyo, yupo mbona mitaani tangu muda. Anajiokotea okotea tu vimatakataka, anajiongelea peke yake.
He, shoga yangu. Ndio hivyo kumbe.
Muda mwingine wewe unaamini anachokuambia rafiki yako. Sasa mimi naweza nikakudanganya?
Sikuamini bwana. Wewe vitu vingine yani
Sasa kama uniamini mbona wewe ukakuaminisha umeamini?
Kweli nishaamini. Bora zetu sisi ziliisha darasa la 7.
Ulipanda mbegu ya tamaa Agnes, ukafikiria kuna kuona Agnes. Sasa upepo unabadilika na matendo yako yatalipwa. Dunia ina macho, ina masikio, utavuna ulichopanda bila woga, utavuna ulichopanda bila woga.
Tuchapu basi tuondoke. Si unajua tena mimi na mambo mengi, nikisema nikae niendelee kusubiri. Yaani shida yenu kila mama ni mnatumia muda mwingi ndani utafikiri mnafanya vitu vya maana. Ah, wewe. Wewe. Kwa hiyo kumbe ni maana ulikuwa umekaa muda mrefu lakini basi siongeza. Jamaa yako naye huyo sasa sijui ana jambo gani leo tena. Kwa bwana vipi?
Salama, kwani salama hapa?
Hapa salama sijui wewe.
Naona.
Na sisi tunakuona.
Sawa.
Niambie.
Nikuja kuangalia na TV lakini kwa sababu mnatoka ngoja tu niseme.
Ah, TV utaangalia tu, sema mwezi nataka nimtoe tu huyu aende. Hapata hivyo kuna kazi fulani nataka niifanye, afu sipendi kelele sana. Si unajua TV huwezi kuangalia kimya kimya. Niambie.
Kuna jipya. Lakini msinione kama mbea.
Ah, mimi sikuchukulia kama mbea, wewe si unajua jamaa yangu.
Hivyo. Bwana nyinyi niliona pale mmepita.
Sawa.
Sasa nikwambie bwana kuhusu Kinda na bwana Isabela. Hizi unapowaona pale. Yaani asubuhi wapo pamoja, mchana wapo pamoja, usiku wapo pamoja. Yaani sijui wanalalaga wapi maskini.
Wewe ndio wanashinda vile wote yani.
Yaani asubuhi, mchana, jioni. Oh. Mpaka Kinda sasa amekuwa kama chizi, Isabela amefanana na mahindi.
Wewe usiniambie.
Oh.
Ah, lakini basi mimi nawaombea tu mapenzi yao yadumu. Mimi nawaombea tu mapenzi yao yadumu kwa kweli.
Amina, lakini si unajua Unajua tena hauna buku hapo?
nini sasa? Ah, buku sasa hivi sina.
Nikusearch.
Sasa utanisearch hivi mimi nikiwa nao si huwa nakupatia tu.
Au acha tu.
Hilo ndio neno nilikuwa nimelisahau.
Haya basi.
Basi twende, tulikuwa tunaondoka wote hapa.
Nyangema, unachokifanya sawa ni kwa faida yako, lakini kiuhalisia unatengeneza dhambi itakayokutafuna. Maovu ya watu unayajua, lakini unayaficha kisabuku. Utashtuka kuvuta shuka kumepambazuka.
Halo, unaongea na Nyangema hapa. Nyangema handsome. Naniliu mimi hapa bosi wake yule mdogo wenu yule. Mdogo wenu yule naniliu Kinda yule. Mimi ndo bosi wake. Hasa hapa hivyo nitaka niwaletee umbea, ila mkini sio umbea, msinione kama mbea, lakini ila tu nawaletea habari. Wanasemaga ungepanda mti utaanguka, alafu na ukuta utaziba ule, anasemaje sijui ule. Hasa si unisikilize, naniliu mdogo wenu ule pale amepata demu. Demu mzuri lakini kichaa. Sasa nikasema kabla hajawa na yeye kichaa niwaambie. Muje mumuone na yeye saizi Anauza mahindi lakini kama kichaa. Hasa mimi bosi, kama bosi wake naumia, napata huzuni kwa sababu si wote si familia sasa hivi. Sawa, lakini sasa hapo kabla nanilio hatuja ndio hivyo, mimi siwezi kukudanganya. Sasa ungeachana na hayo ya Kinda hayo. Si unajua tena mimi hapa nimetumia vocha hapa. Nisikilize nani ili nisikilize kwanza. Si unajua tena na mimi hapa natumia vocha. Fanya hata buku nitumie. Unatuma 2000? Kwa namba hii. Jina yatoka Kitambi. Nyangema Kitambi. Hilo Nyange. Hata mimi mwenyewe naitwa Nyangema, hilo sema hilo si jina la babu ndo mimi natumia. Si unajua babu anaacha na jina. Jina yake ndo akaamua nigee mimi hapa, akasema jina hilo msimgee mtu yoyote. Hilo jina la Maensam. Kwa hiyo ningempa mjukuu wangu huyo atakuwa handsome, ndo mimi hapa. Haya sawa, basi fanya hivyo, tuma haraka. Sawa. Anatuma 2000. Ngoja bibi wahi kwa wakala.
Walele ikozi kalamba zite mpinga. Kuna kushusha mzigo. We, toa miguu hiyo. Tuingize mzigo. Hamna, tuondoke. Halo. Shikamoo. Unasema?
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa. Ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita